Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Nakukaribisha katika chaneli hii kuyasikia maneno ya Mungu ambayo yanatoka katika kitabu cha Wafilipi 3 mstari wa 7 mpaka wa 8, ambayo inatueleza kabisa umuhimu au faida ya kumpata Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe kabisa. Tusome maneno ya Mungu katika kitabu hiki cha Wafilipi 3 mstari wa 7 mpaka wa 8 kwa pamoja. Lakini mambo yale yalikuwa faida kwangu, nilihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo, nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio wa kiasi kumjua Kristo Yesu Bwana Mungu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote nikihesabu kuwa kama mavi ili nimpate Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Tunamuona Paulo anatueleza katika kitabu hiki cha Wafilipi, anawaeleza Wafilipi kwamba yale mambo ambayo alikuwa anayafanya kabla hajamjua Yesu Kristo, kabla hajampata Yesu, ambaye alikuwa anaona ni faida, na sasa anayaona ni hasara baada ya kumpata Yesu Kristo. Ndugu yangu, anatueleza kwamba mambo ambayo mengi aliyafanya kabla hajamjua Yesu Kristo, aliwauzi watumishi wa Mungu, aliuzi makanisa, aliwatesa wengine, aliwatupa mpaka magerezani ili kujipatia faida kwa ajili ya mwili wake, kwa ajili ya kitu ambacho alikiona kwake ni faida. Lakini ndugu yangu, baada ya kumpokea Yesu Kristo, yale mambo yote ambayo aliyafanya aliona ni hasara, aliona ni kitu cha kupitwa kama mavi, aliona ni kama takataka, ya kwamba hayana utukufu wala faida kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Paulo anatueleza jambo hili ambapo pengine anakueleza wewe kwamba hayo mambo pengine ambayo unayafanya hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unayaona ni yenye faida kwako, unaona ni kwamba yanakuingizia faida, lakini ndugu yangu, hayo mambo ni hasara. Ninakukaribisha kumpokea Yesu Kristo ili ufanye mambo ambayo yenye faida, usijute kama Paulo alivyokuwa anajutia hapa kwamba kile ambacho alikuwa anakifanya kabla hajampata Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, aliona mambo yale ambayo alikuwa anayafanya yanapata faida kwake, lakini kwa sasa anaona hayo mambo ni hasara kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Pengine ni anasa unazifanya, au ni bangi, au ni pombe, unaona kana kwamba ni vitu vya faida kwako unavifanya, unaona ni faida unavipitia, unaona ni kitu ambacho ni chenye manufaa kwako. Baadhi ya watu wanakushauri kuacha, unaona kama kwamba wamerukwa na akili, kama kwamba hawajielewi. Ndugu yangu, kisha mpokee Yesu Kristo, hivyo vitu utaviona ni hasara, utaviona ni vitu ambavyo ni takataka, utaona ni kama mavi. Yesu Kristo ndiyo mwisho wa matatizo. Kisha mpokea, utafanya vitu vyenye faida, kwa sababu atakuongoza kupita katika njia ambazo ni sahihi, na hata atakuongoza kufikia hatima na kupokea maisha ya milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu, tunaona hata mstari huu wa 8, mtumishi Paulo anatueleza hapa kwamba zaidi ya hayo anahesabu mambo yote kuwa ni hasara kulingana na faida kubwa aliyoipata kwa kumjua Yesu Kristo. Ndugu yangu, kwamba mambo yote ambayo aliyafanya anahesabu kuwa ni hasara ni kulingana na faida kubwa ya kumjua Yesu Kristo, kwamba baada ya kumjua Yesu Kristo amepata faida kubwa sana kuliko yale ambayo alikuwa anaona ni faida kwake kabla hajamjua Yesu Kristo. Ndugu yangu mpendwa, na kukaribisha ili umpokee Yesu Kristo upate faida kulingana na yale ambayo unayafanya, utayaona ni hasara. Mpendwa, na kushukuru kwa kusikia maneno haya, ni kuombe umkaribishe Yesu Kristo Kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili uweze kupata faida na kuingiza faida katika kumjua Yesu Kristo. Amina.